I say habarini, natumaini wote mko poa. Hii ni Mbeya Online TV. Kama mlivyoona siku mbili tatu zilizopita, kwa kuna clip moja ambayo ilisambaa sana ikinionyesha mimi hapa nikiwa barabarani napiga debe huku nimevaa joo, na nilifanya vile kwa sababu cha kwanza ilikuwa ni kwa ajili ya entertainment, kama nafurahisha as a comedian, lakini pia nilifanya vile kwa lengo la kuelimisha wanachuo mbalimbali ambao wamekuwa wakimaliza chuo wanategemea ajira. Ni kwamba sio kile unachokisomea ni kile ambacho unataka kukifanya kazini, au kile ambacho umekisomea professional yako ndio ile utakupeleka wewe kazini. Lakini pia vijana inabidi tuamke, sio kwamba ukimaliza chuo ni kwenda kubweteka kukaa nyumbani kusubiri ajira, lakini inatakiwa ukimaliza chuo jiongeze. Kwa mfano mimi, yani kuonyesha mfano mzuri kwamba vijana tuamke. Licha ya kuwa nimepata degree yangu, nikaingia barabarani nikaamua kupiga debe ili cha msingi niweze kupata chochote kile cha kuweza kuniingizia mimi kipato, lakini pia chochote kwenda kinywani. Na isitoshe pia sio kwamba mimi nimemaliza degree na ngazi ya certificate tu, lakini nimeamua kujiongeza na ile kauli mbiu yenu ya kusema kwamba bila mshahara wa milioni 1 wewe ingi kazini. Jamani ndugu zangu, naomba tuifute kabisa. Naomba tukae kwenye issue moja tu, tupambane, tujikaze. Tukimaliza chuo sio kumaliza kila kitu. Kwamba ukimaliza chuo utegemee ni ajira moja kwa moja. Ajira zimekuwa ngumu sana. Japo serikali imejitahidi sana kuajiri watu, naomba tujitahidi, tuamke, tujiajiri sisi wenyewe kama vijana, tuamke ili tuweze kujenga taifa la baadaye. Kiufupi mimi kama mimi najihusisha na masuala zima ya MC as a MC Katete. Ukiingia kwenye Instagram yangu naitwa MC Katete, Twitter MC Katete, Facebook pia natumia MC Katete, lakini pia ni mwajiriwa. So kwamba nilifanya vile kama si nili, lakini mimi ni mwajiriwa ambaye ni mwajiriwa wa kampuni moja kubwa sana Tanzania inaitwa Girls Sport Betting, inasema masuala ya ubashiri wa mipira. Bila kusahau nahitaji vijana wenzangu tujitahidi kujituma sana, tusibweteke. Ajira zipo, bora ajira ikukute wakati umejiajiri wewe ili ujue utachagua lipi, kujiajiri au kuendelea kuajiriwa. Asanteni sana, Mungu awabariki. Eric Katete, asante.
Mtazamaji wa MbeyaYetuOnlineTV, kama ulivyoona katika clip ambayo imetrend katika mitandao ya kijamii, tumekutana na kijana hapa. Kijana, utajieleza unaitwa nani na utaeleza haswa dhamira yako kufanya vile ulivyofanya.
Okay, kwa majina mimi naitwa Eric Anthony Katete almaarufu MC Katete.
Tuliona clip ambayo imetrend katika mitandao ya kijamii ukiwa umevalia joho la chuo kikuu ili hali unapiga debe. Hebu eleza labda dhamira yako haswa kufanya vile ni nini?
Dhamira yangu cha kwanza hususan ililenga katika kuelimisha wanachuo mbalimbali ambao wametoka kuhitimu wiki moja ambayo imepita hapo. Sasa hivi vyuo vingi sana vimekuwa wakihitimu, ni kwamba kuna maisha baada ya chuo. Watu wengi wamezoea kwamba wanafikiri kwamba ukitoka chuo ni kwenda kuajiriwa moja kwa moja, lakini sio hivyo. Imekuwa tofauti kwa miaka ya sasa, ni kwamba ukiajiriwa unahitaji ujiongeze mwenyewe kwa nguvu zako kwanza, pambana ili uweze kufanikiwa kimaisha kwanza, then kama ajira itakuja itakufuata baadaye tayari, wakati tayari una step moja katika maisha yako.
Serikali sasa hivi inaelezea kwamba tuko katika uchumi wa kati. Unaeleza nini sasa jitihada za serikali katika kuhakikisha kwamba vijana wanapata ajira au wanajiajiri?
Serikali imekuwa ikijitahidi sana sana, siwezi nikazungumzia kwa kirefu sana, lakini serikali imejitahidi sana kuwainua vijana, kuwahamasisha pia vijana, japo pia vijana wanaohitimu ni wengi, ni wengi sana. Kwa hiyo kuna muda ambapo inahitaji sisi wenyewe vijana tutumie nguvu zetu ili nao serikali pia ikatuone ikatuinua zaidi. Kwa unaweza ukajiongeza, lakini serikali pia kupitia wewe kujiongeza kwako na yenyewe pia ikakuongeza.
Okay, labda unatoa wito gani sasa wa mwisho katika vijana ambao wapo mitaani hawafanyi shughuli zozote, wanaona kwamba maisha ni magumu, lakini kuna kazi nyingi ambazo wanafanya ikiwemo ile ambayo wewe ulikuwa unaifanya kupiga debe?
Kiukweli watu wengi wamechukulia, najua watu wengi mwafundisha, lakini kuna baadhi pia wamechukulia kama ni utani. Issue ya mimi kuvaa joo. Lakini ukiangalia pia tuna makondakta wengi sana humu barabarani wana ngazi ya degree, lakini pia ni makondakta. Bila kujali kuna waendesha bajaji kama unavyoona bajaji hivi. Ukiangalia kuna wasomi wengi sana ambao pia wanaendesha hadi bajaji. Kwa cha msingi wewe ukimaisha maliza degree yako, umehitimu kabisa, umegraduate, usichague kazi. Cha msingi pambana ili maisha yako yaweze kusonga mbele. Usitegemee kitu fulani kitu kinifuate. Hicho kitu kikakufuata wewe baadaye. Kama kitakufuata baada ya miaka miwili, mwaka mmoja, au ukienda kubweteka nyumbani, mwisho wa siku unaweza kukata tamaa ya maisha, ndio yanatokea madhara sasa. Unahamia kwenye ulevi na uvuta bangi, unahamia kwenye masuala mazima ya ukabaji, kupora, unakata tamaa maisha, unaona hakijanisaidia chochote katika maisha yangu.
Naam, habari yako?
Salama tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Salum Masambaji.
Unaona kitu ambacho kimetrend katika mitandao ya kijamii na wewe ndio uliokuwa shooter wa ile video, labda dhamira yako ilikuwa ni nini?
Dhamira ni rafiki yangu kwanza Eric, na dhamira ilikuwa tu ni tulikuwa tunafanya utani kwa sababu Eric ni rafiki yangu na ni mtu wa joke sana, huwa anafanya vituko mbalimbali. Kwa hiyo mimi huwa nikikutana naye kama kuna kitu chochote amefanya kama kituko, huwa napenda kumrekodi, then tunatuma tu kwenye magrupu yetu mbalimbali ya kitalii, tunataniana hivyo. Sasa hili tukio lilotokea nilipomrekodi na kuposti, sikutegemea kama lingekuwa kubwa hivi, lakini ndo likawa hivi.
Clip imetrend sana, labda inatoa ujumbe gani kwa jamii?
Ujumbe unatoa kwamba kwanza vijana wanapomaliza chuo wasitegemee tu labda kusubiri ajira kutoka serikalini, wanaweza pia wakatumia vitu mbalimbali kujiajiri, sio tu moja kwa moja kama vile rafiki yangu alifanya pale kupiga debe, lakini alikuwa anamaanisha kwamba kuna kazi nyingine nyingi unaweza ukajiongeza ukafanya, sio tu utegemee kuajiriwa serikalini.
Wewe haraka wewe sana sana, asante asante, wewe sisi tunaenda wewe wewe kusoma unaenda kusoma hapo. Sana sana, bajaji hiyo. Antu unaenda.
Na mtazamaji wa MbeyaYetuOnlineTV, usiache kulike, kushare na kusubscribe Mbeya Yetu Online TV ili uweze kujipatia mengi zaidi yanayojiri katika jiji la Mbeya. Kutoka hapa katikati ya jiji la Mbeya, nyuma ya kamera yuko mwenzangu Joseph Mwesango, mwongozaji Ezekiel Kamanga, ni mimi Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.
Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Dodoma, Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela na kutoka Kyela hadi Dodoma, Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu jijini Dodoma, Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahablogistic.co.tz.